Yeah, yani kweli nimeamini pesa ni sabuni ya roho. Wewe ulikuwa unaamini hicho kitu? We, mimi na hakika ulikuwa uamini chochote. Sasa subiri kidogo nikuelekeze hapa. Hawa watu walikuwa wametoka kwenye uzee, wapo kwenye ujana sasa. Mimi ni ajabu, ni ajabu. Nilicheka mimi, nilicheka. Subiri na wewe uone hapa. Kwanza nikukumbushe, umesubscribe kwenye hii channel? Kama bado we, hebu subscribe wewe, alafu ukisha subscribe, ukiangalia hii video ukipenda we, alafu unagonga ka like hapo, alafu tunaendelea na kuangalia video zingine hapa hapa kwenye Siri za Bongo. Na kuletea watu ambao walikuwa ni wazee kabisa. Ukiangalia hizi picha, we ni wazee kabisa. Hey, wa kwanza huyu hapo, huyu mama yetu huyu, Mama Diamond Platnumz. Yani huyu mama ukimwangalia hii picha hizi za zamani hizi, huyu mama alikuwa amezeeka. Wewe ulikuwa unajua? We, hebu angalia hii picha hii. Yaani mama alikuwa amezeeka kabisa. Mwangalie. Kweli pesa sabuni ya roho jamani. Hivi ulikuwa unaamini kweli hivyo? Mwangalie mama yetu hapo. Hizi picha kweli unaweza kufananisha na hizi picha zingine hizi? We, huyu mama yetu huyu alikuwa amezeeka kabisa zamani jamani. Kweli tuishukuru hii pesa. Pesa sabuni ya roho. Mwangalie mama yetu hapo. Huyu alikuwa amezeeka. We kama mbishi basi wewe na wewe, we umezeeka. Angalia huyu mtu mwingine wa pili sasa. Huyu mtu mwingine wa pili huyu. Yaani sijui alikuwa mzee, mzee si mzee. Hebu angalia hapa sasa we. Huyu kaka yetu huyu Diamond Platnumz. Kipindi hajapata hela nzuri kama sasa hivi. We, pesa imemsafisha, pesa imemng'alisha. We, angalia hiyo picha ya zamani hiyo. Alafu angalia na hii nyingine. We, pesa sabuni ya roho jamani. We, Mungu na mimi nipe pesa nitoke kwenye huu uzee. Angalia mtu mwingine huyu hapo. Huyu kaka yetu huyu. Wanamuita Mwarabu wa Dubai. Mwarabu wa Dubai kweli jamani. Ay, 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 huyu ulikuwa mzee wewe. Mwangalia hii picha hii sasa. Ay, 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 unaweza ukacheka wewe. Huyu alikuwa mzee na yeye huyu. Angalia hii picha yake. Huyu mzee kabisa. Pesa imemsafisha, imemrudisha kwenye ujana. We, yani ni hatari. Kweli jamani, pesa ni sabuni ya roho. We kama nabisha, endelea kubisha. We, pesa ni sabuni ya roho. Alafu inakusafisha, inakung'arisha, inakutoa kwenye ujana, kwenye uzee inakuleta kwenye ujana. Kweli pesa sabuni ya roho. Mwangalie mwingine huyu. Unamkumbuka huyu? Huyu Joti. We, Joti unamkumbuka? Angalia picha hiyo ya Joti hiyo wewe. We, alizeeka kabisa kipindi hicho. Sijui alizeeka akiwa na miaka 10 na ngapi huko, sijui 20 na ngapi. Mwangalia na sasa hivi. Sasa hivi kijana. Zamani alikuwa mzee. Wewe ulikuwa unajua ya mambo wewe. Pesa inarudisha watu kwenye ujana. Unaweza ukashangaa mwenyewe. Pesa inawatoa watu kwenye ujana. Kama ulikuwa mzee, bado utakuwa kijana. Pesa hii, aisee, kweli pesa ni sabuni ya roho. Mimi nilikuwa sielewi vizuri. Sasa hapa nikaangalia we, nikacheka. Ni baadaye nikaona kweli pesa ni sabuni ya roho. Inamtoa mtu kwenye uzee, inampeleka kwenye ujana. Hii pesa bwana. Asante, we kama umeielewa na umecheka kama mimi nilivyokuwa nimecheka, basi gonga like hapo na subscribe kwenye hii channel we, kwa sababu sasa tumejipanga, tumekuletea vitu vizuri kabisa. Hii.